Maana yake kuna kikundi sasa hivi kimeunganika pamoja, Inaitwa Tanzania Statistics Experts.
Sawa sawa. Bwana.
Tukianza sasa takwimu za Agosti 13 Dar es Salaam Derby au Kariakoo Derby. Tukianza na attendance kwanza, watu ambao tulikuwa uwanjani siku hiyo ni watu 56,000 tulihusika na ule mchezo ndani ya dimba la Mkapa Stadium, lakini matokeo tunayajua, 2-1 Yanga akishinda, goli la Sakho, assist ya Chama kwa upande wa Simba, lakini Mayele assist ya Aziz Ki pamoja na Dickson Job. Lakini kwa upande huu wa ushambuliaji, upande wa mashuti ambayo ililenga magoli, mashuti 6 walipiga Yanga, mashuti 4 akipiga Mayele, moja Morrison na Aziz Ki akipiga shuti moja, wakati Simba pia wakipiga mashuti 6, Inonga, Sakho, Chama, Kibu, Kanute, wote walihusika katika eneo hilo. Lakini shot off target zilikuwa 2 kwa upande wa Yanga, Bangala na Mayele, na upande wa Simba zilikuwa 7, Ouattara, Chama, Kibu, Okra pamoja na Mzamiru. Chance ambazo walitengeneza au mashambulizi ambayo waliyatengeneza Yanga yalikuwa 11, na katika mashambulizi 11 Aziz Ki alihusika na kutengeneza nafasi 5 peke yake, wakati upande wa Simba nafasi walitengeneza 8 na Chama akihusika na nafasi 4 peke yake. Lakini nafasi kubwa zilizokoswa kwa upande wa Yanga ni nafasi 4, Mayele 3, Morrison 1, lakini kwa upande wa Simba 4 pia, Dennis 2, Chama na Okra wote wakipoteza nafasi. Asisti nimeshaziongea kwa Aziz Ki, Jobu pamoja na Chama. Pasi ambazo zilipigwa na zikafika kwa upande wa Yanga walipiga jumla ya pasi 271, wakati upande wa Simba wakipiga pasi 378. Kwa maana hiyo Simba waliposesi mchezo ndani ya dakika 90 kwa ujumla. Lakini mipira ya kugombania ya juu, Yanga walishinda mipira 24 na walioibuka vinara katika eneo hilo ni Dickson Job akishinda mipira 6 mbali na kimo chake, lakini hewani yuko vizuri. Bangala mipira 5 akishinda ya juu, wakati Simba ni mipira 12 na walioibuka vinara ni wawili, Ouattara mipira 3 na Inonga akishinda mipira 3. Iliyobakia waligawana wachezaji wengine. Interception zilifanyika 18 tena katika eneo hili ana Job anaibuka pia kufanya interception nyingi 5, Bangala akifanya 4, wakati kwa upande wa Simba 13, Inonga akifanya interception 3 na Ouattara 3. Hatari walizondoa clearance 9, Job akifanya 3, Juma 2, Juma Shabani 2, wakati kwa upande wa Simba wakifanya clearance 12, Ouattara akifanya 5, pia Inonga naye alifanya 5. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa mengi kwa upande wa Simba na walifanya kazi kubwa japo magoli yaliruhusu. Dribbles zilizotokea ni 16 kwa upande wa Yanga, Aziz Ki akifanikiwa mara 6 na Yele mara 3.
Thank you for watching this video until it is finished.
Lakini kwa upande wa Simba dribbles zilikuwa 17, kwa 7 zikiwa kwa Sakho, 2 kwa Kibu Denis, 2 kwa Zimbwe na nyingine zilikuwa kwa wachezaji wengine.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Lakini kuna situation ya 1v1 kwamba mchezaji yuko na mchezaji mwingine wao, hii ni upande wa offensive.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Aziz Ki alifanikiwa mara 4 katika 1v1 8 zilizofanikiwa kwa upande wa Yanga, lakini 12 kwa upande wa Simba, Sakho akifanikiwa 5. Krosi zilipigwa 9, Shabani Juma akipiga krosi 3 kwa upande wa Yanga, lakini Israel Mwenda akipiga krosi 5 kwa upande wa Simba.
Yanga wa Simba.
Block ilikuwa moja tu ya Job, tackling zilikuwa 3, Job akifanikiwa 2, Kibwana 1, lakini kwa upande wa Simba Inonga alifanikiwa na pamoja na Mkude. Kwa hiyo hizi sasa ni takwimu za uwanjani. Tuangalie record ambazo zimewekwa katika ngao ya jamii. Yanga ndio kinara sasa kwa ngao ya jamii rasmi Tanzania bara, akifuatiwa akichukua mara 7, akifuatiwa na Simba mara 6, Azam mara 1, Mtibwa mara 1. Na hizo rekodi hizi ni kuanzia 2001. Kuna kipindi ilisimama ilikuwa ifanyiki, lakini ikarudi tena. Lakini katika rekodi nyingine, mechi 2 dakika 180, magoli 3 katika ngao ya jamii. Mayele anafunga mara 2 mfululizo na magoli yote ameyafunga yeye katika michezo miwili mfululizo na kuwapa ngao ya jamii wananchi. Lakini Diarra ameruhusu goli moja dhidi ya Simba tokea ameanza kuichezea Yanga na ni mechi ya 4 mfululizo. Sawa, hakuruhusu goli, hii hapa ndo ameruhusu, na imewachukua Simba dakika 375 kuweza kumtungua Diarra kwa mara ya kwanza, kwa sababu ile goli kwa dakika 15 kujumlisha na zile 90 90, unapata hesabu hii. Lakini tokea kocha Nabi ameanza kuifundisha Yanga amekutana na Simba mara 7, akishinda mara 4, akisare mara 2 na kupoteza 1. Kwa hiyo Nabi rasmi ni mfalme wa dabi mpaka sasa katika kipindi cha karibuni. Lakini kwa upande mwingine nilimwangalia Dejan Mzungu aliingia dakika 69, dakika 73 alipata chance lakini ilikuwa ni offside, lakini haihesabiki. Dakika 77 alipata pasi nzuri kutoka kwa Bangala ndani ya 18, lakini Bangala alimark vizuri mpaka mpira akautoa, na huo ulikuwa mchango wake katika mechi ya juzi. Lakini kwa upande wa makipa sasa, nikiingia katika takwimu za kocha Abel, kati ya Diarra na Beno, katika mashuti ambayo yamelenga lango ni mashuti 6 ambayo Diarra yote yalikuwa safe, lakini kwa upande wa Simba mashuti mawili yameenda nyavuni katika mashuti 6 ambayo yalilengwa katika upande. Pasi akipiga pasi 10 kwa 14, krosi amecheza 3 Beno, katika krosi 3 amekosa krosi 2, Diarra hakuna krosi yote alikosa. Katika kucheza nje ya 18 wametoka mara 24.